Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. E bwana, mji umekwisha kuwa mdogo huu, kwa sababu ile ishu ambayo ilikuwa ikitazamiwa na wengi walikuwa wakiibeza, hatimaye sasa imekuwa rasmi kwamba wawili hao wanakwenda kuoana na ndoa itafungwa na mahali italipwa. Kama hutaki basi shauri yako, lakini kama unaenda kwa mganga wewe nenda. Wawili wamekwisha ridhiana na tayari kwa ndoa. Hili jambo limekwisha malizwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz mwenyewe Bi Sandra akiwa ameamua kutoa maamuzi magumu, lakini kuwashangaza wengi ambao walikuwa hawaamini kitu hicho, kwa sababu siku zote ulikuwa ni uvumi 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 kwamba wawili hao wanakwenda kuoana, lakini wengine wakitoa siri kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa bibie Zari na kumlipia mahali, lakini hawakuamini. Lakini pia vile vile kuna zile taarifa ambazo zilisema kwamba kama hauamini hiyo issue na pia vile vile haupo tayari kwa ajili ya wewe ulikuwa mbea mbea kwa ajili ya kuwakatia uzi hawa watu, basi tafuta kamba ujinyonge au kimbia mjini, kwa sababu mambo yatakuelemea. Kabla ya yote na bado hujapata taarifa yenyewe kamili, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba ishu iliyokuwa ikitazamiwa na wengi wakiwa wamevujisha siri hiyo na wengi wao wakiwa wanabisha kwamba bwana Matukio Online TV hilo jambo haliwezekani, lakini bwana Juma Lokole ni mlopokaji tu, hana ukweli wowote. Lakini wengine wakisema kwamba bwana Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anampigia upatu tu kijana wake ili aweze kurudiana na Zari, lakini jambo hilo wengi walilibisha. Lakini leo hii rasmi imekwisha idhinishwa hiyo. Kama hutaki basi shauri yako. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, yeye mwenyewe akiwa amesema kwamba hahitaji kuongeza ukoo yule ambaye ameweza kumzalia watoto wawili Diamond Platnumz, kwa maana ya Zari the Boss Lady. Tunatambua kabisa hilo, sorry, kwa sababu Hamisa Mobetto pia na yeye aliweza kuzaa na Diamond Platnumz, lakini Hamisa akiwa amekatiwa uzi kabisa na hahitaji kuwekwa au kuongezwa kwenye ukoo wa Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo Mama Dangote ameamua kuyafungukia hayo leo akiwa amechoshwa na yale maneno ambayo yanaendelea na wengi wakiwa wanamzungumzia vibaya kijana wake. Leo hii Bi Sandra amethibitisha hilo. Zilikuwa zinaendelea taarifa tu na wengi wakiendelea kuona labda Zari anafanya vitu ambavyo kiukweli vinaashiria wawili hao kuwa wamerudiana kimapenzi, lakini mwisho wa siku watu hawakuwa wamejua hasa ni nini kinazungumziwa, kwa sababu kulikuwa kuna misamiati ambayo inatumika na inafanyika. Wengi walishindwa kutambua na kung'amua misamiati hiyo. Mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hilo tulikwisha litambua Matukio Online TV na tuliweza kulileta hapa, na hivyo basi naweza nikasema leo hii kiu ya mashabiki wengi zaidi wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile wa bibie Zari the Boss Lady watakuwa wamefurahi sana. Kwa sababu gani? Kuna mashabiki kindakindaki, wale tunaita mashabiki lialia. Kama leo hii tumeweza kuona kuna moja ya shabiki aliweza kuchora tattoo ya Diamond Platnumz kifuani mwake, lakini leo hii ameweza kulionyesha hilo Simba na kusema kwamba kuna mashabiki wanayo lavu ya kufa kupona. Kwa hivyo hao ni mashabiki ambao wameendelea kumwombea Simba ili aweze kurudiana na mama watoto wake, na wengi walikuwa hawajaijua siri hiyo. Licha ya kwamba maombi yao yamefanya kazi, lakini walikuwa hawajapata taarifa ambayo ilikuwa ikiashiria kwamba kweli wawili hao wamerudiana. Hatimaye sasa kupitia kauli ya mama yake mzazi na Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameweza kuthibitisha hilo kwa kuweza kuweka bayana kila kitu, na hivyo basi imethibitika kwamba hata mahali tayari ilikwisha lipwa kisiri zaidi, kwa sababu waliamini mapaparazi wamekuwa wengi mjini, na hivyo ikaona ni vyema wakafanya siri na familia tu ikawa ni moja ya watu ambao wanajua na watu wa karibu kama vile akina Juma Lokole. Lakini Juma Lokole kutokana na umbea wake alishindwa kujivumilia na hata kutoa siri hiyo, na watu wakawa wamejua hasa nini ambacho kilikuwa kikiendelea kwa wale waelevu, lakini kwa wale wabishi wa mjini waliendelea kubisha na kubeza. Hatimaye leo hii nahisi kupitia kauli ile ya Mama Dangote watakuwa wamekwisha pata ukweli wote na sasa hawatobisha tena. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawatamani kuweza kuona Diamond Platnumz anarudiana na bibie Zari the Boss Lady, hatimaye sasa naweza nikasema kimbieni mjini, kwa sababu mashabiki wa Zari na Diamond.
Platnumz, hawa watu ni wasumbufu sana pale ambapo wanakuwa na uhakika na kitu, kwa sababu watawasumbua na pia vile vile watachafua mitandao ya kijamii. Just imagine kwamba watu wenye ushawishi mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile wenye ufuasi mkubwa zaidi, hapa hutoacha kuwataja Diamond Platnumz akiwa namba 1, lakini Zari hayupo nyuma sana na yeye. Hivyo basi amini kabisa kwamba wakiamua jambo fulani na kuamua kuwafanyia fitna au kuweza kuwashambulia wale wote ambao mlikuwa mkileta romoromo na kuleta majungu yasiyoeleweka na kuamua kufanya nyinyi kuact kama wajini katakamba, hatimaye na kupeleka umbea uliokuwa unamsababishia Diamond Platnumz ashindwe kuwa na mama watoto wake huyo, mtapata shida, kwa sababu hilo jambo kwa sasa limekwisha kuwa na uhakika wa asilimia zote. Zari na Diamond Platnumz wanakwenda kufunga ndoa. Sijui wewe ambaye ulikuwa unaleta mdomo mrefu utaficha wapi sura yako, kwa sababu hilo jambo kiukweli kwa sasa limekuwa na uhakika sana, na hivyo basi kupitia Mama Dangote mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kumbishia mama, na Diamond Platnumz huenda akawa anapitia wakati mgumu, kwa sababu kama mama yake anahitaji kitu kama hicho, sidhani kama anaweza kumpinga au kwenda kinyume naye, kwa sababu mama wa Diamond Platnumz ni mama ambaye aliweza kusimama na kijana wake tokea akiwa hana kitu, lakini mpaka hivi sasa tunamtambua. Lakini pia vile vile ukiwa unaamini kabisa kwamba mafanikio ya vijana wengi au kila mafanikio ya mtoto yapo chini ya nyayo za mama zetu, na hivyo basi ni jambo ambalo kiukweli Simba amekutana nalo na ni changamoto kubwa. Lakini pia vile vile kutokana na interview ambayo alifanyiwa Hamisa Mobetto siku mbili zilizopita, ndipo ambapo Mama Dangote ameamua kufunguka mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, na likiwemo la hilo Zari na Diamond Platnumz kuwa wanakwenda kufunga ndoa, na hivyo basi hiyo yote ilikuwa ni kuamua kuwadhihirishia kwamba wale wote ambao bado mnamnyemelea kijana wangu, achaneni naye kabisa na msipoteze muda wenu. Jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kwamba hivi kumbe ilikuwa ni kweli, kwa sababu wengi walikuwa hawaamini na wengi walikuwa wanaleta ubishi usiokuwa na maana. Hatimaye sasa wawili hao wanakwenda kufunga ndoa. Jiulize ile Couple Gold ambayo ilikuwa ikifanya vyema katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile couple ambayo ilikuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana inarudi tena. Jiulize nini hasa kitatokea. Kiukweli mimi naweza nikasema moja kwa moja litakuwa ni jambo zuri, lakini Diamond Platnumz kabla ya wawili hao kuwa ilitokea sintofahamu, aliwahi kufunguka na kusema kwamba siku ya ndoa yao itakuwa ni siku ya kihistoria, lakini pia vile vile watakuwa na kuwashangaza watu wengi. Wale wote ambao hawatoamini na hawatokuwa wapo tayari kwa ajili ya kuikosa harusi hiyo, mnapaswa kuwa karibu kabisa na vyanzo vyote vya habari ambavyo vitawaletea live kabisa harusi hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile leo hii Mama Dangote akiwa ametangaza taarifa hiyo, ni jambo ambalo watu wengi zaidi wanaendelea kushangaa na kujiuliza kwamba Simba aliweza kutumia mbinu gani ya kuweza kumrudisha mrembo huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, ambaye ana kila kitu ambacho unakijua labda mwanaume anaweza kumshawishi nacho mwanamke. Kiukweli ni mapenzi ya dhati tu ambayo alikuwa nayo Zari na Diamond Platnumz ambayo yameweza kuyarudisha, lakini watoto wao pia wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwarudisha wawili hao. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.